Kadhalika kuziegemeza neema kwa Allah, hiyo ni hali ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwamba mimi sina chochote, sina lolote, hii mali ni mali ya Allah, hii ni mali ya Allah, ametupa, anatutahini sisi waja wake. Si ilmu yangu wala si utashi wangu wala si bidii yangu katika kazi kwamba imeniletea haya, hapana, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha arada shay'an hayya asbabahu, anapolitaka jambo huliandalia sababu. Kwa hiyo neema hizi za Allah, ma bikum min ni'matin famin Allah, hamna nyinyi neema yoyote isipokuwa yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa una akili sana wewe, neema hiyo kutoka kwake subhanahu wa ta'ala. Ikiwa una weledi katika kuyaendea mambo na yanasibu, basi hiyo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mshukuru Allah. Naam, usisifie akili yako wala usisifie uwezo wako, mambo yote yako mikononi mwake yeye subhanahu wa ta'ala. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, alitakalo Allah huwa na asilolitaka haliwi subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye fa'alun lima yurid, anafanya alitakalo. Yeye ndiye ambaye kwamba mambo yake hayana mkwamo subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anapolitaka jambo huliambia kun fayakun, kuwa na linakuwa. Kwa hiyo kumhimidi Allah na kumshukuru Allah katika maana zake ni kuziegemeza neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika kuwa unamsifia Allah mara kwa mara ni katika kumshukuru Allah na kumhimidi juu ya neema zake. Na kukufuru juu ya neema ni jambo ambalo halipendi Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingi katika Qur'ani zimebainisha hayo.